Tunaye mwamba kijana mzuri sana ambaye kwa sasa hivi ni beki ndani ya mabeki visiki Kambini Nyarugusu ambao wamekwenda kushika nafasi. Sadiki ameshika nafasi ya 8. Timu hii ya R1 ilikuwa na mabeki wakubwa sana. Lakini Sadiki sasa hivi ndiye anakwenda kuziba nafasi ya Koko ambaye anaitwa Stumai. Sadiki amekuwa mchezaji mzuri mwenye alianzia kuwa na mafanikio ya soka kupitia timu ya TP Mazembe. Akaweza kuchukua kombe kwenye kikosi cha timu ya Mazembe na alikuwemo moja kwa moja akatua R City, na mashindano yake ya kwanza Sadiki alichukuliwa kama vile majaribio ndani ya timu ya nini? Ya timu ya R1, nafasi ya beki namba 2, ligi ya mabingwa wa mabingwa. Sadiki akaonesha mpira mzuri. Lakini baada ya R1 kukaa chini kwamba hatuna uwezo wa kusajili kwenda huku na huku, kijana huyu moja kwa moja tubaki naye. Sadiki akasema mimi nitabaki moja kwa moja wapi? R1. Lakini alivyobaki akaanza kupewa majaribio ya beki namba 4 aidha namba 5. Na kwa sasa kijana huyu, yani yeye kama hayupo timu inaumwa, na yeye hajanyang'anya mpira, basi hakuna mafanikio yoyote yale yanayokwenda kutumika ndani ya uwanja. Hii ni sababu yake ni nini? Sababu yake ni kwamba Sadiki ana uwezo wa kunyang'anya na ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kupiga chenga na ana uwezo wa kuokoa mpira wenye uko katika dakika zile za mwisho. Yeye na mshambuliaji ana uwezo wa kucheza naye. Mpe sifa yule anayejua, usimpe sifa yule ambaye hajui. Unakwenda kumpa sifa mtu ambaye hajui kwamba ndo anaweza. Sasa sisi tunawapa sifa watu wenye uweleji na watu wenye kujua, wenye vipaji vyao, ambao wazazi wengine wanakuendelea kutamani kwamba nami mtoto wangu angelikuwa kama huyu. Sadiki ni kwamba ni beki mzuri, tunaweza tukamuuza kama nafasi ya Eder Militao yule wa Brazili. Ni beki mahiri sana Militao, ambaye anachezea klabu ya Real de Madrid, anajua kunyang'anya na achezi na mtu. Sadiki anapokuwa uwanjani ni mtu mwenye kasi na ni mtu mwenye focus kubwa, hana maongezi maongezi, lakini kazi yake utakwenda kuiona uwanjani. Ndo mabeki ambao wamezidi kuumiza vichwa vya washambuliaji, kwamba njoo gisi unavyojua wewe, lakini dakika za mwisho usitumainie kwamba utapata nafasi ya kupiga goli endapo kwa kuna Sadiki. Basi huyu ndiye amekuwa beki kisiki, na R1 bila huyu sio R1 upande wa nini? Upande wa beki. Anaongoza beki ya R1, ndiye namba 1, na inasemekana kwamba ndiye mchezaji wa kwanza kusikika pale na kuwa mchezaji wa kwanza kupenda zoezi ndani ya timu ya R1. Sifa yake ndo hiyo, anapiga zoezi hata kabla mwalimu hajaja, hata kama mwalimu hayupo, ni bora itafute zoezi popote pale alipo. Yeye amekuwa mzuri popote pale. Kijana mwelevu, kijana mwenye asili ya Afrika kabisa. Ukimwangalia jinsi alivyo ni mtulivu, lakini ni mwenye umri wa kati, ila kazi utakwenda kuiona kwa Sadiki. Kaka Sadiki utakwenda kumjua miguuni mwake. Timu yote ile inaweza kumchukua na akafanya mazuri, maana hakati tamaa na haogopi, na ana uzoezi zake za binafsi. Ni mtu ambaye anaweza kuamka na katroti akapiga cross, na baada ya kupiga cross akaingia uwanjani akapanga koni, hata kama mwalimu hapo. Maana timu za kambini mara nyingi tunazoea endapo kama mashindano hayapo basi unakwenda kuiona timu haipo, lakini sasa Sadiki hata kama mashindano hayapo yeye utakwenda kumuona. Basi ni kukaribishe mtazamaji na msikilizaji, huyu ndiye Sadiki, beki kisiki ndani ya timu ya R1 kwa sasa. Basi amekuwa na mafanikio makubwa na anaipenda soka, na soka kweli limefikia kumpenda. Amepitia timu mbalimbali na amekwenda kuonesha hata uwezo wake ndani ya ligi ya Makere akiwa na timu ya Mtetezi. Ni kwamba ndani ya mabeki ambao wanaweza kugombaniwa na timu nyingi Kambini Nyarugusu, huyu ni namba 1, aidha akawa namba 2, kwani ni mdogo na pia vile vile bado ana uwezo akaifanyizia timu uwezo wake aliokuwa nao, na ana uwezo wa kuperform namba 3, anaweza kuperform namba 2, anaweza kupiga beki wakati ambaye ndio namba 4, na akapiga beki huru ambaye ndo namba 5. Asante sana mtazamaji na msikilizaji. Huyu ndiye Sadiki, chipukizi mdogo sana alikwenda kutokea timu ya R1 na